Bado kwenye siasa, Waziri Mkuu Raila Odinga na Naibu Waziri Mkuu Musalia Mudavadi tayari wameanza kupimana nguvu kuona ni nani atambwaga mwingine kwa kunyakua kura nyingi za urais kutoka eneo la mkoa wa Magharibi mwa Kenya. Aidha, wachanganuzi wa kisiasa ambao tuliweza kuzungumza nao wanasema uungwaji mkono wa Musalia Mudavadi katika eneo la mkoa wa Magharibi utategemea zaidi atakayemteua kama mgombea mwenza, mbali na iwapo atashawishi ufuasi kutoka mkoa mwingine. Mwanahabari wetu Patrick Amimo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wanasiasa wa muungano wa CORD wakiongozwa na Raila Odinga na wale wa mrengo wa Amani wakiongozwa na Musalia Mudavadi wamekita kambi katika mkoa wa Magharibi ambako wanalenga kutafuta ufuasi kutoka kwa wapiga kura kwa jino na ukucha. Miungano hiyo itafanya misururu ya kampeni katika kaunti zote za mkoa huo kwa siku kadhaa.
The victory for Raila towards the State House is basically predicated on how Western will vote. And Musalia wants to prove CORD coalition wrong.
TNA is not actually doing quite a lot in this part of the world. So the horse race in Western will certainly be between CORD and the Amani coalition.
Raila atapeperusha bendera ya urais kwa muungano wa CORD huku Kalonzo Musyoka akiwa mgombea mwenza. Aidha, Musalia bado anatafuta mgombea mwenza. Nini athari ya ngoja ngoja hii ya Messi?
Most electorates around the country and even in Western Province may not want to cast their lot with somebody who may seem to be second guessing, because it may come out clearly that the Honorable Musalia Mudavadi does not have any other plan other than his current plan.
If Musalia can prove to people in Western Kenya that he has traction in Rift Valley, that he has traction in Nairobi, he has traction in Coast, he has traction in Northeastern, he has traction in Eastern, then I think he has a very strong chance of unifying the region.
But support for Musalia from this province will be dependent basically on two things. Whom is he going to nominate as his running mate?
Patrick Amimo, KTN Leo.